Bosi, kuna usalama kweli huko ndani? Maana nimesikia mikelele huko watu wanabishana, nkajua mmevamiwa. Nikabeba vifaa vya kazi hapa na mabomu na fire extinguisher na kila kitu.
Hey. Hamna kitu Kamanda Mkude. Na naomba niache na hasira zangu. Nikalie mbali.
Ja. Saa bosi Chau nawe nakukalia je mbali? Ongea na watu vizuri. Ongea na watu vae viatu. Watu wanaweza kukuongezea kitu kwenye jambo lilokuwa nalo. Watu tuna unyunyu. Sasa unakaa na jambo peke yako, unashindwa kunishirikisha mzee wa mipango, nikuongezee mipango kazi.
Mkude, sijui hata nianzie wapi kukueleza. Razaki amenikosea sana. Sana. Kwa maana ameoa mwanamke mwingine na huyo mwanamke ni rafiki yangu ninayemfahamu. Huyo Zinduna ni rafiki yangu, tumesoma wote. Mara zote tulikuwa tunakutana kwenye vikao vyetu vya starehe. Basi akaamua kumpenda na kumuoa na kumleta hapa. Lakini mbaya zaidi, hata upofu uliokuwa nao alinisababishia Razaki.
Hapo bosi imekwaje kwaje? Wewe siliambiwa tatizo lako hilo la macho lako lisi bibi na babu yako zamani huko walikuwa wanapiga chabo macho yakapofuka. Leo imekuwaje unasema Razaki kakupa wewe upofu? Kivipi vipi?
We Mkude, uwe na heshima. Babu na bibi yake nano walikuwa wanapiga chabo. Kwanza mimi sina bibi wala babu ambaye ana tatizo la macho. Ni vile mume wangu alifanya mipango na daktari akanipa majibu ya uongo. Na mume wangu aliniwekea mimi kemikali. Hawa binadamu sio wa kuamini. Kuanzia leo simwamini mtu yoyote yule. Hata we mwenyewe sikuamini. Toka hapa.
We nawe bosi Chau, hasira zako zinakuponza, unashindwa kupata mambo mazuri, unashindwa kupata unyunyu. Mwenzio kuna mtu nataka nimkomeshe. Yote mimi niliyajua haya tangu ameingia kwenye nyumba na mipango yake na Razaki. Razaki mwanaume mjinga kweli kweli. Mtu umependwa na mwanamke, ana migari, ana mijumba, ana miofisi. Eti unaenda kumsaliti kwa mwanamke mjinga mjinga. Mimi mwenyewe nimekuja kumuonja, hana maajabu yoyote. Labda ningekuonja na wewe bosi, ndo ningepambanisha kati yako wewe na Zinduna, nani mtamu kama kalimati, alafu nani wa uchungu kama limao masalo.
We Mkude, we mpumbavu nini? Unionje mimi unionje vipi? Ah, na unavyosema hivyo unamaanisha wewe umetembea na Zinduna. Sinakuuliza wewe. Wewe una virusi vya ukimwi Mkude, unatumia dawa.
We nawe punguza sauti bosi Chau. Sasa unavyotaja mambo hayo, wewe unaona mambo hayo mazuri mtu kwambiwa nayo. Sikiliza nikwambie, achana na Razaki, nimeshamwambukiza HIV virusi kilia kwa sababu nimetembea na Zinduna, na nakwambia siku nilotembea naye nimemgigi maneno kamera. Nataka nkamuuzie video Mange Kimambi anipe miela nimzalilishe. Na mme wako kwenye video naye aone mke wake alichofanywa, aache kupenda kamjinga, maana akili hana.
Hi, we Mkude, mbona una mambo mazito hivyo? Ina maana umetembea na Zinduna alafu ukamrekodi wakati mnananiliu. He, hiyo exclusive, hiyo video kabla hujaipeleka kokote, nipe mimi nakwambia na shida nayo.
Oya, sema nini? Nitachukua hiyo milioni 30 ila kwa utaratibu maalum wa makubaliano. Yaani sitaki kukuona tena unakuwa kwenye maisha ya Chau. Ukinipa hiyo hela tokomea. Ukija kumsogelea Chau nitakuua au utaenda jela. Manake na ushahidi wote wa wewe na ule daktari wako.
Sawa bwana Chadogi, mimi nimekuelewa na kuahidi nitatokomea kabisa kwenye maisha ya Chau, wala sintamsumbua kwa lolote.
Mkude, pamoja na yote hayo, lakini sikusapoti kwenye swala zima la kumrekodi mwenzako wakati mko kwenye tendo.
Hiyo sio tabia nzuri, ni unyanyasaji wa kijinsia, woman legalization. Utakwenda kufungwa ukae miaka 80 jela ufie huko huko.
Ya. Umani terrorist terrorism ya choni. Yaani mtu mjinga mjinga alikuwa anamwangaisha kichwa bosi wangu, amekuchanganya bosi, una mawazo hadi umeenda Kenya kujitibu macho. Kwa nini tusimkomeshe kwenye mitandao ya kijamii TikTok na Twitter? Huko tuna mchafu wa kote.
Yaani we Mkude unajua ufikiriagi mambo kwa kina. Sasa unamchafua au mnajichafua? Kwani kwenye hiyo video si mnaonekana mkote? Kwenye video mkote unamchafua vipi? Na mimi nimeiona. Ih, we Mkude na we ndo nini? Hii kazi unayo we Mluguru. He, mlinzi wangu mwenyewe huyo. Bado kidogo uni misunderstanding, unifanye corrugation nikutamani.
Yaani kumbe kazi naijua. Kwa hiyo wale wanaonsifiaga wanakuwa wako sahihi. Manake na mimi ulimpo usaunate watu wote nilioruka nao wanansifiaga, wananiambia Mkude. He, nafika kilele cha juu mlima Kilimanjaro. He, sasa kumbe we nawe umeona video bosi, umeshindwa kustahimili.
Acha ujinga mpumbavu. Nani kashindwa kustahimili? Strong woman, eti strong, strong, strong woman. Najiweza, we vipi? Na msimamo. Nikiamua staki staki, sipendi ovyo ovyo. Ila kazi unaijua mlinzi wangu, nitakuongezea majukumu.
Bosi na wewe wache tamaa chau. Umesahau kama mimi mwasilika nina matatizo mwilini, sina kuhimili wa nguvu za matatizo ya HIV, AIDS, UN.
UN, Umoja wa Mataifa huo. Wewe sema una HIV. Kwanza nimekumbuka. Alafu kwani mimi nimekwambia nakutaka? We vipi? Kijakazi wangu mwenyewe nikakutake nsikutake siku zote, kisa kukuona kwenye ile video unafanya kazi mubashara. Toka hapa, kaendelee na kazi yako getini.
Sawa, naenda kuendelea, ila kiuno na kimenya. Na kimenya kweli kweli, mtoto wa Kiluguru Mkude nimejaliwa. Okay, thank you boss very much. I'm going, naenda nje kuendelea na mipango yangu ya kazi.